Aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Taifa Bwana Abdulrahman Kinana amejitokeza hadharani na kumwomba radhi mwenyekiti wa CCM Taifa Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kwa kauli zake alizotoa baada ya kustaafu. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anaripoti.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, Mheshimiwa Kinana amesema.
Ni kweli jambo hili liliwahi kutokea. Unajua, nilikereka kwa wakati fulani na nilihuzunika na kasirika, na katika kushughulika na lile swala nadhani nilikwenda mbali kidogo, nikasema maneno ambayo labda hayakuwa mazuri kwa kiongozi wangu, kwa mwenyekiti wa chama na rais. Na baada ya kutafakari, nadhani naweza nikasema labda ni wakati mwafaka, ni wakati mzuri nami kuungana nao na kumtaka radhi mwenyekiti na kumwomba msamaha na kusema, mwenyekiti, nimekukwaza, nimekukera, nimekuhuzunisha kwa kauli yangu. Wala si mwenyekiti tu mimi nadhani peke yake, lakini wako na wanachama wengine na Watanzania ambao labda walisema, mbona ndugu Kinana amekwenda mbali kiasi hicho, labda kupitia kwake vile vile na wale wengine wote waliohuzunika na kusikitishwa, ni waombe radhi. Lakini hasa hasa nadhani nimuombe radhi mwenyekiti wangu na rais kwa yale ambayo niliyasema. Na unajua misafu yetu, lakini vile vile katika maisha ni ungwana. Wakati mwingine kukaa na kutafakari na kuomba radhi, na sina shaka hata kidogo na yeye leo akinisikia nikisema hayo, bila shaka ataniwia radhi.
Mheshimiwa Kinana pia akazungumzia baadhi ya changamoto alizokumbana nazo na kupelekea kupewa adhabu na viongozi wa chama chake.
Unajua kwenye chama utaratibu wa hukumu, kupeana adhabu, utaratibu wa kawaida. Mimi sikuwa wa kwanza. Kuna viongozi wengi, na bahati nzuri au mbaya, wengi wanaoadhibiwa ni viongozi wa chama, si wanachama wa kawaida, ni watu wazito wazito hivi. Kwa hiyo na mimi nimepata adhabu kama walivyopata wengine.
Akiwa Arusha, Kinana alikutana na viongozi wa CCM mkoa wa Arusha akiwa mwenyekiti wa chama hicho Zelote Steven na katibu wake Musa Matoroka ambao wamemshukuru kwa hatua hiyo.
Chama kinafarijika. Lakini la pili ni hili la kukumbuka kwamba bado akiwa ni mstaafu bado anakithamini sana chama chake ambacho amekiongoza akiwa katibu mkuu karibu takriban miaka 7.
Kinana ambaye ni miongoni mwa wanasiasa wakongwe na wanachama wa CCM, baada ya kustaafu alijikuta katika malumbano na wanasiasa wenzake na pia viongozi wake ambazo hata hivyo hakuwahi kuzizungumzia mahali popote. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.